Mtazamaji, vita kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na mbunge wa Kikuyu ambaye pia ndio majority leader Kimani Ichung'wah bado inaendelea. Hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, Kimani Ichung'wah kuna maneno ambayo ameyazungumza siku hii ya leo, maneno ambayo hayajawafurahisha watu wengi kutoka upande wa Mlima Kenya. Watu wengi nimeona wanazungumza sana kuhusiana na vile Kimani Ichung'wah ameweza kuzungumza siku hii ya leo. Nataka kwanza utazame vile Kimani Ichung'wah amezungumza, mtazamaji wangu, kwa sababu amezungumza mambo mengi pia. Amezungumza lugha ya Kikuyu lakini anasema.
Eh? Ona mauga nĩ njaririe mũno. Kwanja mũmere ndiarĩtie nĩ ngwaria. Nĩ ngwaria njuge arĩa magarũraga thirikari nĩ ya. Kana tiguo? Kama mareciria niĩ no manyenderie guoya. Ah, sio, watafute mwingine. Kana tiguo? Eh? Nĩ ndarĩria Gĩthumo ngerwo atĩ nĩoke Gĩkũyũ arĩrie Gĩkũyũ. Kaĩ rĩu ndĩ Mĩrũ? Ndĩrie Gĩkũyũ? Eh? Turarĩ na President Uhuru wa Kenyatta, niĩ ũhoro wa ma ndamwĩraga ũrĩa ũrĩ in black and rĩu kana nĩ William Ruto e president, mahĩtia ngũmeta mahĩtia, kana nĩ deputy president, mahĩtia ngũmeta mahĩ. Na nĩkĩo ndĩramerire atongoria, ndĩrarĩ Gĩthumo thikũ 3. Warora andũ a Gĩthumo Nyanza yothe maraheirwo mamĩnĩsta maya merĩ. Nĩ mũronire andũ acio ũrĩa matitimũkĩte marorete thirikari-inĩ. Tena ithuĩ gũkũ twĩna mamĩnĩsta 7, twĩna deputy president, twĩna majority leader wĩtagwo Kimani wa Ichung'wa, twĩna chairman wa budget wĩtagwo Ndindi Nyoro, twĩna chairman wa finance wĩtagwo Kimani Kuria, ũrĩa wathire gũcinĩrwo nyũmba Moro yake ya gũikara magĩcina nginya ngũkũ. Na acini nĩ acio mageragia kũgarũra thirikari ya William Ruto tondũ nĩ aregire kũina rũrĩa marenda ine. Ndĩreria William Ruto ndũgakũithio rwĩmbo nĩ mũndũ ũine atĩ no anyite Gĩkũyũ atĩ amatware ũguo ameherie thirikari-inĩ. Inyuĩ nĩ mũkuma thirikari-inĩ? Tiga nĩ ĩno thirikari twĩ nayo, wĩra ũyũ nĩ ũngĩrarutĩte. Rĩu mũndũ eciria atĩ ũ nĩ ngũmwenderia guoya. Ui. Karura, niĩ no ngore guoya. Inyuĩ mwathurire ngorage guoya. Ndĩmere kana ndikamere? Nĩ mũrauma thirikari-inĩ inyuĩ? Nĩ mũkwenda mũndũ atĩ amũcokanĩrĩrie haha atĩ Agĩkũyũ, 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 ũkai ndĩmuonie harĩa tũkũgera nĩgetha ndera Ruto rũga akarũga. Na arĩa angĩ marauma na kũu mararĩ opposition rĩu mokĩte thirikari, mamĩnĩsta merĩ nĩ mũronire ũrĩa marekire, githĩ tiguo? Ithuĩ twĩna 7. Handũ twĩyũria atĩrĩrĩ, minista ũrĩa twĩ nake wa ngirigaca rĩ, rĩu no wa gũkũ gwitũ Kiambu, no wa Gatũndũ. Na mũtikahenio nĩ mũndũ. President William Ruto agĩthondeka cabinet njerũ, atwĩtire MPs a Kiambu agĩtwĩra thiĩi mũnjarĩrie mũndũ tũkũhe wĩra wa minista wa ngirigaca. MPs ithuothe a Kiambu nĩ ithuĩ twathire tũgĩcaria mũndũ ũgwĩtwo Dr. Karanja, tũkĩmũnengera William Ruto akĩmũtua minista. Ũcio nĩ witũ kana ti witũ? Rĩu nĩ twĩyũrie tũgũkama atĩa na minista ũcio twĩna arĩmi a iria, ũyũ nĩ thara. Rĩu tiguo? Iria rĩcokie mbei. Kwĩ mũndũ waheirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ũhoro wa iria. Handũ ha kũrũgamĩrĩra iria na macani na kahũa, we nĩ gũtinda gũkũ ũgĩthiũrũrũka ũkiuga ũ ndĩrenda gũcokanĩrĩria Gĩkũyũ. Ũracokanĩrĩria Gĩkũyũ gĩtware kũ? Ndwambe ũcokanĩrĩrie Gĩkũyũ gĩthereme, no ti gĩtuĩke atĩ nĩ tool yaku ya kũhũthĩra gwĩcarĩria one.
So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ambaye pia ndio majority leader. Na mtazamaji wangu, kama umekuwa ukifuatilia hii channel, tumekuwa tukimzungumzia Kimani Ichung'wah kwa muda mrefu kwamba Kimani Ichung'wah ni mtu ambaye anaonekana kwamba akona ama anaonekana kwamba hakuna siku atakuja kusikizana na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na mimi mtazamaji wangu nimeona kwamba kuna uwezekano kwamba Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah wanakosania former president Uhuru Kenyatta, kwa sababu inaonekana kwamba baada, unakumbuka juzi wakati Rigathi Gachagua alizungumza na waandishi wa habari kutoka upande wa Mlima Kenya na akasema kwamba kuna mazungumzo na former president Uhuru Kenyatta na kuna kitu wamepanga pamoja.
Na ukumbuke vizuri kwamba Kimani Ichung'wah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitofautiana na former President Uhuru Kenyatta kabisa kabisa. Kuna wakati juzi tu alizungumza kwa runinga Kimani Ichung'wah na akasema kwamba tatizo yake na Uhuru Kenyatta ilianza kitambo na wakati Uhuru Kenyatta akiwa president, na hata Kimani Ichung'wah akasema kwamba alimblock kabisa kabisa Uhuru Kenyatta, amemblock Uhuru Kenyatta kabisa, hajawahi kuzungumza na yeye kutoka waingie kwa ofisi. So akiona ama hiyo inamaanisha kwamba Kimani Ichung'wah na Uhuru Kenyatta wako na uadui. Kumbuka wakati shamba yake Uhuru Kenyatta ilivamiwa na Kimani Ichung'wah alikuwa amezungumza miezi chache baadaye akasema kwamba vile mnafahamia mali ya Wakenya tutafahamia mali yenu pia. Na tukaona baada ya muda kidogo shamba yake Uhuru Kenyatta ikaweza kufahamiwa na watu wengi wakaamini, mpaka leo hii wanaamini kwamba Kimani Ichung'wah ni moja kati ya watu ambao waliorganize mambo ambayo yaliendelea huko Northlands. So mtazamaji, hiyo inaonyesha kwamba former President Uhuru Kenyatta pamoja na Kimani Ichung'wah hawako vizuri kabisa, na Rigathi Gachagua juzi kusema kwamba yuko karibu na, ama kuna maneno ambayo wamesameana na Uhuru Kenyatta na kuna jambo ambalo wanafanya pamoja. Hiyo inaweza kuwa ndio sababu kubwa ambayo inamfanya Kimani Ichung'wah kumwataka Rigathi Gachagua left, right and center, kwa sababu wakati walikuwa na ziara ya Nyanza region ama ziara ya siku nne upande wa Nyanza, kama ulifuatilia vizuri, Bwana Kimani Ichung'wah alitumia muda wake mwingi tena zaidi kumwataka naibu wa rais Rigathi Gachagua, na watu wengi wanasema kwamba hiyo ndio inaweza kuwa ndio sababu kubwa, kwa sababu Rigathi Gachagua anaonesha kufanya kazi na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta ambaye ni adui mkubwa wa Kimani Ichung'wah. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo unaona kwamba kuna utofauti kubwa kati ya Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah, kwa sababu Ichung'wah anaona kwamba Rigathi Gachagua yuko karibu na adui yake, kwa sababu mtu ambaye unaweza mblock kabisa na muwe muongei tena, sasa hiyo inamaanisha kwamba huyo sio mtu ambaye ama huyo ni mtu ambaye ni adui yako. Kwa hivyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inafanya Kimani Ichung'wah aweze kumwataka Rigathi Gachagua. Lakini ukweli wa mambo, mtazamaji wangu, ni kwamba hiyo inaweza ikafanya pia Bwana Kimani Ichung'wah akaweza kupoteza hata kiti cha ubunge mwaka wa 2027 kama ataitisha tena ubunge Kikuyu. Na kuambia ukweli mtazamaji wangu kwamba Bwana Kimani Ichung'wah anaweza akapoteza kiti cha ubunge kwa sababu ya kumwataka Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta. Kwa sababu kuna video hapa nimekuchezea muda nilikuchezea nyuma kidogo. Watu walikuwa wanamwambia Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah akizungumza wanamwambia kwamba usizungumze, usiongee kuhusu Uhuru Kenyatta kwa sababu tumezoea kukusikiliza ukiongea kuhusu Uhuru Kenyatta. So alikuwa anamwambia kwamba hiyo imepitwa na wakati. Hiyo mambo ya kumtajataja Uhuru Kenyatta imepitwa na wakati. So 2027 itakuwa ni ngumu sana kwake Kimani Ichung'wah kwa sababu ya kumwataka Uhuru Kenyatta pamoja na Rigathi Gachagua. Pengine sasa Kimani Ichung'wah yeye anaweza kawa anataka William Ruto akipita tena aweze kumchagua kama cabinet secretary ama akishindwa, that is, kwa sababu uwezekano wa kushindwa 2027 uko juu tena zaidi, kwa sababu watu wengi sana huko wako na hasira na William Ruto kwa sababu hakutimiza ahadi ambazo aliwaambia kwamba hataweza kuwafanyia. So na niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, na uniambie kama.